Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mchezo mkubwa kwetu, mchezo ambao unatoa tafsiri kubwa, inaonyesha jinsi gani tuko serious na mashindano haya. Tulikuwa tumesha qualify, tungekuja hapa kuleta mzaha, tuja kuleta mzaha hapa, tumekuja kuweka statement na tumeweza kumfunga Mazembe nyumbani kwake. It's a record. Sidhani kama kuna klabu yoyote Tanzania ilishawahi kushinda hapa. Na leo tumeweka rekodi hiyo, lakini pia tumefikisha point 13 ambazo zinaweza hatujui mechi ya Monastiri itaishaje, huenda tukawa kwenye historia nyingine ya kuongoza kundi ambao lilikuwa na vigogo, naweza kusema. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu wa leo, na focus yetu ni mechi zijazo. Tuna mechi za ligi, tuna mechi za FA, lakini tarehe 5 kutakuwa kuna draw ya quarter final. Tuko tayari kwa ajili ya robo finali na tuko tayari kwa ajili ya kuweka historia zaidi.
Injinia, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweka historia hii ambayo mmeweka licha ya kufuzu robo fainali, lakini vile vile mnafanya yale ambayo wengine walishindwa kufanya kwenye uwanja huu?
Ni jinsi gani tu Mwenyezi Mungu ametubariki na jinsi gani sisi pia tumeweka jitihada, sisi kama viongozi, wadhamini wetu, lakini pia wachezaji pamoja na technical bench, lakini kwa kipekee kabisa wachezaji ambao leo wamecheza na heshima kubwa ambayo wametuletea. Kwa kweli tunawapongeza sana, lakini bila kuwasahau mashabiki wa Tanzania ambao wamesafiri safari ndefu mpaka kufika hapa, lakini pia mashabiki ambao tumewakuta hapa Lubumbashi. Tukumbuke hapa Yanga pia ni nyumbani. Jana tulizindua tawi hapa, kwa hiyo support yao, na leo umeona uwanja mzima ni kama tuko nyumbani vile, tumepata support kubwa sana mashabiki. Kwa hiyo niweze kusema kila mmoja ameplay part yake, wachezaji wamefanya kazi, walimu wamefanya kazi yao, viongozi wamefanya kazi yao, mashabiki wamefanya kazi kubwa sana, na wote wanastahili pongezi.
Moment ya rais wa TP Mazembe kupiga makofi mara baada ya Faridi Musa kufunga goli imeleta tafsiri gani? Ulikuwa umekaa naye, lakini pia kama kiongozi, kuna picha imekujia leo kwenye uwanja huu wa TP Mazembe?
Wakati amekuja mimi nilitangulia kufika akanikuta. Bahati nzuri alikuwa ameshapewa taarifa zangu, kwa hiyo tukasalimiana. Kauli moja ambayo alinipa ni kwamba Young Africans mwaka huu ina kikosi kizuri sana, na amenipa pongezi kwa hiyo kauli yake, sema timu yenu ni nzuri, tumepata sifa nzuri za timu yenu, kwa hiyo nawapongeza sana.
Mukoko Tonombe akimhagi Engineer Hersi. Mukoko anamhagi Engineer Hersi bana.
Mukoko,
Bosi wake Mukoko.
uko bien?
Niko vizuri sana.
Nimefurahi kukuona. Umecheza vizuri sana. Umecheza vizuri. Lakini pole kwa matokeo. Ukuje nyumbani sasa.
Sawa.
Nyumbani ni pazuri zaidi kuliko Mazembe.
Mukoko utarudi? Sawa, tuendelee rais.
Kwa hiyo amepongeza, anasema kikosi chenu kizuri, na anapongeza pia mechi ambayo tulicheza nayo, alipata taarifa, nafikiri aliiona. Kwa hiyo ni sikushangaa alivyopiga makofi goli la Farid, kwa sababu alishakuwa na impression ya jinsi gani Yanga iko vizuri.
Kuna tetesi kwamba kuna mazungumzo yameanza baina yenu na TP Mazembe. Kuna mtu mnamhitaji pale na bosi yuko hapa pia.
Mimi nafikiri tuwape credit leo wachezaji wetu waliofanya kazi nzuri. Hatuna sababu ya kumpa credit mtu mwingine yote. Niwashukuru sana kwa safari ya kufika Lubumbashi.
Neno la mwisho engineer. Ndio.
Tukutane Dar es Salaam. Asante.
Shukrani sana.